Mfano Baba Levo anavyozungumzia kitu. Of course ni mwekezaji na yeye ana ile 7 nini inaitwa yeah, 7 comedy, lakini jinsi anavyoattack, ndio unaweza kuona kitu kizuri, ila jinsi unavyomuattack mtu au unavyomfikishia mtu kile kitu kinaleta impact ambayo sio sahihi.
Comedy.
Lakini yawezekana yuko sahihi jinsi anavyo attack comedy, yawezekana lengo lake ni zuri, hatuwezi jua lengo lake ni zuri, yawezekana, lakini kwa jinsi anavyolifikisha, mimi kwa upande wangu nisingeweza kulifikisha kwa comedian. Na hii show ya juzi unavyozungumzia kwamba niliona post ile show ya Saidi, mimi ile show nilikuwepo.
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Karibu sana kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Victor Madaha and of course behind the camera yuko Rizki Bwana. Bana, kawaida yetu ambayo huwa tunaifanya siku zote ni ku discuss kuhusu mambo mazima kuhusu tasnia zote za burudani, michezo na vitu vingine kaa hizo. Na bahati nzuri sana sasa hivi moja ya tasnia ambazo zinakuja vizuri sana ni pamoja na comedy, na unapohitaji comedy pia lazima uwataje wadau pia ambao wanaisupport comedy na kuipa nguvu kwa namna moja ama nyingine, na bila kusahau ama bila kuacha kuwataja watu kama Boni ambaye niko naye leo hapa, tutakuwa tuwatendei haki kabisa, na niko naye leo hapa na story nyingi sana za kuzungumza naye. Blaza, inakuwaje?
Ah, poa, mambo vipi?
Kwema, lakini kizazi moja ya vitu ambavyo mimi naoga navipenda kutoka kwako ni behavior yako, namna mtu akikutazama hivi anakuona kama mshikaji fulani hivi mpole na nini.
Fresh, mambo yanakwenda? Ah, fresh mwanangu.
Pengine hii ni ukiwa na watu ama ndo tabia yako, muonekano wako wa maisha kwa ujumla?
Ah, kiuhalisia ni kwamba hakuna binadamu ambaye ni mpole. Yaani inategemeana ule umemkosea vipi. Yeah, ila kwa muonekano unaweza kumuona mtu mpole, lakini unapokuwa umeenda ingia kwenye 18 zake against basi ni mkorofi zaidi unafikiria.
Guest. Ina maana kipekee.
Hivi vibaya mno. Kwa hiyo hata mimi ni mpole kwa kunitazama, hilo kinikosea au kienda tofauti na makubaliano au mazungumzo, of course huwa ni mkali zaidi unafikiria.
Nakubali. Hivi kwa mtu ambaye amfahamu Boni, Boni ni mtu wa aina gani? Ni nani hasa na ni mtu ambaye anafanya harakati zipi hasa? Ukiacha kwamba wewe ni mtu ambaye una support comedy pia.
Ah, mimi ukiachana na kusupport comedy, mimi ni mfanyabiashara. Na deal na spare za simu, ya natoa Dubai naingiza nchini, ndo biashara yangu kubwa. Kwa hiyo kwenye comedy nimeingia kwa ajili ya kuisupport pia comedy. Yeah.
Kwa nini ukaamua kuisupport comedy? Naamini kwenye hizi tasnia za entertainment kwa maana burudani zina vitu vingi sana, changamoto ni nyingi sana, of course pia na faida zipo. Kwa nini uliamua kusupport comedy, kitu ambacho wakati mwingine pia kina maneno mengi, pia unaweza kuwa unafanya kitu for love, end mwisho wa siku maneno pia wakati mwingine yanakuja mengi pia
Ah, of course, yani ukizungumza kwamba kwa nini na support comedy, yani kwanza mimi niseme comedy ni kitu ambacho mimi nakipenda mimi mwenyewe. Yani from my heart mwenyewe kwanza ni comedian.
kutoka ndani.
Yani mwenyewe, yani kabla hata ya kuja kusupport comedy, ukiingia kwenye account yangu mimi mwenyewe kwenye Uncle Comedy nani Uncle Boni, mimi mwenyewe ni comedian. Kwa before ya hapo nilikuwa naipenda sana comedian. Kwa nilivyofika wakati bana, nimeshawekeza nikafika wakati nikaona bana, kwa nini siwekeze kwenye comedian, ni support comedian, sababu kuna vijana wapo comedian lakini hawapati zile nafasi za kuweza kuonyesha kipaji chao. Au kuna sehemu zipo zinahitaji burudani za comedian lakini hawapati watu wa kuwapelekea ile burudani ya comedian. Kwa ndio maana tukaamua kwa nini siingie tuweze kufanya kitu ambacho tunaweza kikaleta cha utofauti. Yeah.
Umekuwa ni miongoni mwa wadau ambao pia unafanya show kwa maana kuandaa show mikoani pia. Nataka nifahamu uwepesi na ugumu wa kufanya show nje ya mkoa na kwa nini pia unakuwa unazipeleka mkoani. Ikoje hasa katika hili?
Of course show za mkoani kidogo naweza kusema ni ngumu, sababu show za mkoani zinahitaji vitu vingi sana. Kwamba unajua ukiandaa show da hauhitaji PA kwamba utapitisha magari, hiyo hamna. Ila mkoani vitu vyo vipo, lazima upitishe magari, upige PA, yani a lot of things. Alafu pia mkoani usitegemee kwamba watu wamebase kwenye mitandao sana kama huku. So umeelewa? Huku watu wamebase kwenye mitandao kwamba tukipiga PA yako mitandaoni umemaliza. Ila kule mkoani ukipiga mtandaoni, yani ukipiga PA mtandaoni bado haikutoshi. Inabidi ufikie watu, inabidi upige PA ya magari kutembea. Hizo ni cost ambazo zote zinahitajika. Utakodi magari, utakodi vitu vingi sana. Kwa hiyo mkoani watu wasipachukulie kama ni kirahisi kama unaweza kufanya show mkoani. Rahisi kama unafikiria, sababu kwanza wewe kule haupo kwenye ile mkoa unapoenda. Kwa hiyo unahitaji vitu vingi sana. Watu wakujue, watu wafanye nini, nani anayekuja. Kwa hiyo ni vitu vingi sana.
Push inakuwa ni kubwa pia.
Ya, kwa hiyo push lazima utumie kubwa tofauti na wapi na huku. Na pia hata ukienda kule mkoani cost ambazo hata ukisema una kodi ukumbi, umeelewa? Ni tofauti na huku. Yaani watu wa kule anajua ukienda ni business. Ila mtu wa kule anajua kwamba ukinipa milioni 2, milioni 3, anafanya kazi anafanya siku moja, unalipa, unafanya ukumbi, unafanyaje? Hata kama itakuwa milioni 5. Lakini kule mkoani unakutana na sehemu, kwa mfano ukiingia Mwanza, mkoa mkubwa ule.
Unakutana na cost ya ukumbi kubwa zaidi ya, umeelewa? Alafu mkoani issue inakuja nyingine kwamba sponsor bado watu hawajawa ile active. Kama sponsor aelewe kwamba na nikisponsor hiki nitapata moja mbili tatu. Mkoani bado. Ni tofauti na huku watu washakuwa na uelewa. Mtu anatamani bana mimi biashara yangu niiweke. Kwa hiyo tukaona kwani fursa tukiipeleka mkoani pia kuna watu watakao nufaika. Kwa mfano kupitia watu wenye maduka, watu wenye biashara yao, watu wanaouza magari, wenye yadi za magari, watu wenye makampuni yao kule, watapata kutangaza biashara yao wanapokuwa sponsor au mtu anapokuwa mdhamini. Simeelewa? Yeah. Kwa ndo
Okay, sawa. Moja ya vitu ambavyo sasa hivi nataka nipate take yako, watu comedian amekuwa akilaumiwa sana kwamba namna zile ambavyo wanavyojibrand wao inasababisha comedian aweze kushuka, na moja ya watu ambao wamekuwa akilalamikia sana hili ni Baba Levo, na amekuwa akiwachana sana comedian hasa wengi wanaofanya show zao hapa mjini. Mara ya mwisho ilikuwa ni Saidi Saidi majuzi hapa amemshambulia sana, mpaka anamwambia bwana, nilisema hichi kitu, angalia kile ambacho umekipata hapa. Anachokizungumza Baba Levo yuko kwa usahihi kiasi gani na yupo pia tofauti kwa namna gani hasa? Take yako wapi kwenye hili
kiuhalisia kwenye industry ukisema uzungumzie kitu yani kifano Baba Levo anavyozungumzia kitu, of course ni mwekezaji na yeye ana ile 7 nini inaitwa yeah, 7 comedy, lakini jinsi anavyoattack, ndio unaweza kuona kitu kizuri, ila jinsi unavyomwattack mtu au unavyomfikishia mtu kile kitu kinaleta impact ambayo sio sahihi.
comedy?
Lakini yawezekana yuko sahihi jinsi anavyoattack comedy, yawezekana lengo lake ni zuri, hatuwezi jua lengo lake ni zuri, yawezekana, lakini kwa jinsi anavyolifikisha, mimi kwa upande wangu nisingeweza kulifikisha kwa comedian. Na hii show ya juzi unavyozungumzia kwamba niliona post ile show ya Saidi, mimi ile show nilikuwepo. Show ya Saidi nimekuwepo, nimekaa mwanzo mpaka nimemaliza show na nimeondoka. Kwa show ya Saidi nilikuwepo. Kwa hiyo ni yani jinsi anavyomwataki mtu tofauti. Kwanza nimpongeze Saidi. Saidi ajitahidi sana show. Sasa ni ngumu sana kuandaa mtu mmoja. Yaani uandae kitu peke yako afu ufike pale. Unajua achana na kwamba comedian ana show. Kuna utofauti kwamba sisi wenye platform tunaandaa show. Tutakulipa comedian, utakuja utaperform, utafanyaje? Utapita. Lakini yule kasimama kuandaa show mwenyewe. Si unaelewa? Kasimama kuperform mwenyewe. Si unaelewa hicho kitu? Kwa hatua ile aliyofanya hapo ni the first show anafanya. Kwa hiyo the biggest kitu alifanya.
Unadhani wao kufanya show kwenye mabaa, sijui kwenye maclub, sijui na vitu kama vile, ni moja sababu ambazo zinafanya wakati mwingine watu wasitokee kwenye show zao kwa wanazoziandaa wao?
Na hapana. Si hakika kama ni kweli.
Kivipi?
Kwa sababu ile mtu alivyojibrand kama comedian. Comedian tutegemea ni mtu ambaye atakayetoa burudani ya kuchekesha. Si ndivyo? Kwa hiyo kama amepata show ya kwenye bar, ni sehemu ya kwenye bar na malipo yapo ya kutosha, kwa nini asienda akafanya akapata hiyo hela kuliko akakaa ndani afu akalala njaa? Si kama unanielewa?
Kwenye hilo anasemaje? Leo nimekuona babu, umekuja pale umepiga vichekesho vyako. Kesho kutwa weekend inayokuja unaandaa event yako. Nini kinifanya nikatoe tena pesa nyingine wakati nimekuona bure sehemu fulani?
Na sasa pale inategemeana kama ni kweli wanafanya zile za bure, basi inatakiwa wajitahidi kulinda brand. Yaani cha kwanza lazima ulinde brand yako. Kwa kama watakuwa wanafanya zile za bure, kama vilabu ambavyo labda havieleweki, mtu anajirusha popote pale, lazima kwanza ujishepu. Yaani kwanza ukishakuwa kama mimi nina title, chochote kile unachokuwa nakifanya, yaani tambua kuna watu wanakuona. Si umeelewa? Kwa hata unapotaka labda upo zako sehemu na kunywa chako kinywaji vinywaji vyako, si ndio? Na washikaji, lazima ujishepu kwa kila tu unachojifanya, kwamba hata kama nakunywa nisije nikapitiliza, mwisho wa siku nikadhalilika. Sababu wewe tayari ni brand. Kuna watu wanakusubiri ulewe, afu vile unavyovifanya wachukue clip wa kutangaze kesho. Si umeelewa? Kwa hiyo kama hivyo vitu vipo, ni lazima comedian wajitahidi kujibrand, yani waachane navyo. Hauwezi kumzuia mtu kufanya starehe. Starehe lazima mtu afanye, starehe hizo zipo. Huwezi kusema mtu kama bana siku zote utakuwa kwenye utafutaji, hapana. Kuna muda utahitaji kuenjoy. Vipo.
Unatamani kitu gani hasa kibadilike katika comedy ya sasa hivi, kwa maana ya wasanii wenyewe wa comedy wabadilike, wawe katika nani fulani?
Kitu ambacho kikubwa ambacho kinaweza unajua cha kwanza ambacho nataka kutambua saizi comedian ni kitu kinachokuja sana juu. Yaani kwani kwenye vitu vinavyotoa burudani miongoni saizi ukizungumzia comedian unazungumzia kitu ambacho kiko hot. Sio unaelewa? Wasanii wapo wa muziki, tukatae wapo hot, wana title zao, lakini saizi comedian inavyokuja inakuja very hot, ya moto. Kwa hiyo ni lazima wajitahidi sana, mimi ninachoshauri kulinda brand zao na wasio ni watu wa kudharau mtu. Yaani hata kama sisi wenye platform Hizo changamoto mwingine kukutana nazo, lakini wasiishi katika maisha hayo. Ila kama una brand yako unaona basi ni ya kumdharau mtu, ila jua kwamba kesho ipo, huyo ni mdharau, kesho atapita. Yeah.
Nikupa nafasi ya ku mention top 3 ya comedian bora kwa sasa hivi. Kwa upande wako ambao unawakubali, kwa upande wako wewe, kwa wewe lakini ni nani na nani?
Okay, kwamba top 3 bora na wakubali, mimi comedian wote na wakubali. Yaani comedian yote mimi yule ambaye nimemwona kwamba huyu yuko vizuri, mimi kwangu mimi is very very.
Uncle Boni unataka kubalance mizani kwenye hili. Mimi najua kuna watu ambao wanakubali upande wako wewe.
Yaani ingelikuwa ni hivyo, ukiangalia misho yangu ya kwanza ambayo tumezindua Mwanza, uliona top ni wasanii ambao niondoka nao. List ambayo niko nayo. Ukija ukaangalia nyingine kama ambayo nimetoa, nimekuja pia na ingizo jingi jipya pia, si ndio? Kwa hiyo sio kama kuna mtu anayemkubali zaidi afu kuna mtu mwingine simkubali. Asa mimi kuna comedian anaweza kuwa mdogo yuko chini afu anamkubali sema ana kitu. Kwa mwingine aisha brand ana brand yake kwa juu, tukatai tunakubali, si ndio? Lakini kusema kwamba yule fulani ndo anamkubali kuliko fulani, mimi sina. Mimi comedian wote nakubali.
Kwa mujibu wa comments ya award za juzi kati hapa, Leonardo ndo alitajwa kama comedian bora kwa sasa hivi kwa kuchaguliwa.
Bora kwa sasa hivi.
Unakubaliana na hilo?
Yaani siwezi kupinga wa majaji waliokaa mezani au watu walio suppose mpaka kumpa kile kitu. Ni sahihi kwa sababu umeshasema kwamba comedian
Kuchaguliwa kwa sasa hivi.
wa sasa Yeah, sio wa kesho, sio wa kudumu, ni wa sasa hivi. Kwa hiyo inawezekana kesho au mwakani comedian akatoka mwingine zaidi akampita. Kwa hiyo cha msingi ajitume na wajitume wengine ili waweze kuichukua ile tuzo aliyofanyaje, ile kuichukua. Kwa hiyo sina pingamizi kwamba alichokichukua, kwa sababu Leonardo of course ni mtu ambaye amejituma, kajituma mpaka pale alipo. Kwa hiyo ni sahihi comedian, mimi ile award ilikuwa ni sahihi kwake. Sahihi kabisa.
Unahisi anazidi nini wenzake?
Kusema na wazidi nini? Hapana, ni kwa sababu Leonardo alijituma muda mrefu.
Yeah, sure.
Simeelewa, amejipambania muda mrefu mpaka pale alipofika. Si kwamba labda kusema kwamba labda wenzake amewazidi nini, hapana. Ni wakati ambao sasa ulikuwa ni sahihi wa yeye kupata kile alichokipata. Kwa hiyo wale wengine waje waendelee kujituma ambao hawakupata. Ndio siku zote huwezi kupata, huwezi, yani wewe wote mwezi mkapata.
Yeah, sure.
Ndio, ila mwenzako akipata, kujiuliza kwa nini kapata. Basi jaribu wewe kupambana ili kesho fanyeje?
Ufike pale.
Upate. Basi, yaani ukifika pale afu kwa kunyima ndio uje ulalamike, mbona mimi nimefika level ile afu nimenyimwa? Hivyo.
Kuna mtu siku ile alinyimwa na maneno akawa ni mengi sana. Alikuwa nani yule kosa siku ile?
Nani alinyimwa? Nani alinyimwa?
Kinani Kipotoshi.
Kipotoshi.
Alikosa tuzo. Soma alinyimwa, alikosa.
Alikosa tuzo.
Maneno akawa mengi sana. Kwa nini akose tuzo hata moja?
Kipotoshi kwanza ni comedian ambaye mimi mwenyewe kwanza binafsi namkubali, namfuatilia vizuri kabisa. Umeelewa? Lakini kwa wakati ule kusema kwamba alikosa tuzo, hawezi wakapata wote. Si unaelewa? Hawezi wakapata wote. Na Kipotoshi ni naweza nikasema mimi ni mtu ambaye amekuja kwa spidi kwa hivi karibuni. Yaani inawezekana basi zamani alikuwepo basi lakini hakuwa hoti kama hivi, ila kwenye one year hapo before nyuma. Kipotoshi ndo amekuja juu. Lakini ukiangalia wenzake walivyo hasa kuanzia pale walikuwa hoti. Kwa hiyo ni sahihi kwamba aendelee kupambana. Next time kama atakuwa amefikia ile level ya wenzake walivyopambana, walivyoonyesha, basi tuzo itamfikia.
Kuna mtu wako mmoja aliniambia ukikutana na Boni swali usikumuulize. Mechi ya Simba na Pamba uliahidi kila goli 500,000. Nakumbuka sana hiyo kitu. Kwanza tuanze kwanza, ulitimiza ile ahadi?
Ile ahadi nilitimiza. Na si kama niliahidi kila goli. Niliahidi, na si kama niliahidi kwa Simba au Yanga, na ni Pamba. Nilichoahidi mimi ni kwa Pamba. Kama Pamba of course timu ya ile timu ya nyumbani.
Yeah, sure.
Of course. Kwa hiyo nilichoahidi ni kwamba ikifunga goli haijalishi kwamba itashindwa au itashinda. Ila cha msingi tu itupie goli. So hapo tuna motivate vitu kama vile. So ndio timu yetu iko kwenye hali ambayo tunapambania irudi juu, isibaki.
Bye.
Of course. Kwa hiyo mimi goli langu nilipofunga ni kweli nilitoa 500,000 yake nikakabidhi basi.
Kwa nani? Watu wakasema inawezekana na kidogo Simba wapendi.
Hapana. Sio Simba sipendi. Alafu yani kitu ambacho nataka utambue ni kwamba katika timu kubwa mbili za juu, Simba Yanga. Yaani hata ukimkuta shabiki yuko Pamba, yuko wapi, yuko wapi, lazima yupo Simba au Yanga.
Wewe katika hizo ni ipi hapa?
Yaani ndio timu yake kubwa. Katika Simba na Yanga, of course kibaya zaidi mambo ya mpira nimeingia hivi karibuni. Kwa hiyo nikisuggest timu nitakwambia next time. Kwa saizi sina Simba wala Yanga.
Kwenye hili lakini la kutokucheza, mwingine anataka wacheze, mwingine wasicheze. Kwenye kwanza unaunga lipi sasa? Mchezo ucheze au usicheze? Kwenye hili.
Wasipocheza na maana sijui kama msimu utaisha vipi. Kwa hiyo mimi ningeshauri kama Yanga ana chochote anaona kama ni yupo kwenye haki, ila kama kuna kukaa mezani basi wacheze wamalize ligi. Ni sahihi kucheza. Wacheze wamalize, ila kama vile ni haki yake basi apewe haki yake. Kama itakuwa ni haki yake kwamba asipocheza atapewa haki yake lili nani pointi zake, basi atapewa tu haki yake.
Wanasema hata kombe la CRDB pia hajalipwa pesa yao.
Nani ajalipwa?
Yanga.
Hapana bana. Kweli wamesema wenyewe.
Wameandika barua kabisa.
Basi mimi naomba sasa tuulize CRDB.
CRDB wamesema wenyewe walitoa pesa kwa TFF.
Watoka kwa TFF. Basi tuulize TFF. Mimi nadhani tuulize TFF, ila sidhani kama hicho kitu kinaweza kufanyika.
Kwa tuanzie kwanza kwenye hilo. Kwa unahisi kwenye uongozi pia TFF kuna makosa pia?
TFF?
Kama vile ambavyo Yanga wanavyosema.
Unajua pale kuna, unajua tukizungumza TFF huzungumzii mtu mmoja. Wala huzungumzii mtu aliyetoka Simba kwamba wote waliotoka Simba ndio wapo TFF, au waliotoka Yanga wapo TFF, wale viongozi wanachaguliwa na watu ambao haijalishi wewe upo Yanga upo Simba. Si ndio? Yaani nikizungumza upo Yanga au Simba na maanisha hadi huko chini timu zote hizi. Maana ukikuta mtu upo Simba na Yanga na maana huko chini yupo, si ndio? Kwa hiyo ndio kitu kinachomaanisha hapo kwamba kwa TFF pale sio kwamba kuna vitu ambavyo vipo kwamba sio uongozi mbovu. Hapana. Hiyo hapana.
Wako sawa tu pamoja na kwamba tena hajalipwa.
Yaani kwenye hela hapo mimi kwenye hela usiniguse. Kwenye hela hawajalipo usinichome. Mimi ninauliza ni kwamba kama hela hawajalipwa, mimi sina hiyo taarifa, lakini kama hawajalipwa basi tuwaulize TFF. Yaani Yanga waulize TFF, na sidhani
Au sio? Kama atakuwa hajalipwa pesa hiyo.
kama watakuwa hawajalipwa. Basi kama watakuwa hawajalipwa basi ni haki yao wapewe.
Au sio? Pesa la mwisho, unaelekea kwenye show yako Kahama. Nataka nifahamu kwanza kwa nini Kahama pia na watu wategemee nini hasa, utofauti wa show ya Mwanza pia, na watu wa Kahama unaambia nini? Una lipi la kuambia pia?
Cha kwanza kama mimi mkurugenzi wa Two Up Comedy na meneja yangu tulikaa tukashauriana after show ya Mwanza. So sisi mpaka tunakaa kuianzisha Two Up Comedy. Hatukuanzisha Two Up Comedy kwa ajili ya mkoa fulani au kwa ajili ya kanda, yani kwamba itakaa tu sehemu fulani. Two Up Comedy tumeanzisha tukiwa na lengo la tour. Si umeelewa? Yani kuzunguka sehemu tu sehemu ambayo tunaiona ni sahihi kwa ajili ya kuwapelekea watu. Na zote tutafika. Kwa hiyo baada ya Mwanza tukashauri twende wapi? Na nakumbuka kuna clip nilitoa nikauliza watu wachague ni Mwanza au Kahama. Wengi walipendeza turudi Mwanza. Of course, nisiwe mwongo, lakini Kahama ikawa the best choice kwa sisi viongozi. Kwa banae Kahama tuwapelekee burudani. Sababu Mwanza tumetoka tarehe 25 mwezi wa 4. If kama unakumbuka tulikuwa wote mwezi wa 4. Kwa hiyo tukasuggest hapana, hii inayofuata twende Mwanza. Ila after Mwanza, nani after Kahama, sio kama tarehe 20 mwezi wa 7 turudi Mwanza. Hiyo tunalipiga Mwanza afu ndo tunaenda sehemu nyingine kwa sababu wao walizidi comments kwamba tuende Mwanza.
Okay.
Kwa hiyo tunaenda Kahama, after Kahama tutarudi Mwanza. Tukimaliza Mwanza ndo tutaenda sehemu nyingine of course.
Wategemea nini hasa watu wa Kahama, wasanii watakao kuwepo pia na nini?
Watu wa Kahama wategemee burudani nzuri. Sababu tuwapelekea watu stand up wazuri, comedian wazuri. Yaani ile cover tuliotoa kuna watu wako nyuma ambao tukaweka wote kwenye posti.
Wanakuwa surprise package.
Watakuwa surprise. Yaani tuna watu ambao wapo very surprise watakuwepo pale. Comedian wazuri sana, stand up wa kutosha, yani tutakuwa nao vizuri mno.
Kahama.
Kahama hiyo.
Itakuwa lini?
Iko tarehe 20 mwezi wa 6 ambayo itakuwa ni Ijumaa kwa mkeji wa Mosi.
Oh. Watu wajiandae.
Yeah. Watu wajiandae Kahama. Yaani Kahama wajiandae.
La mwisho hilo.
Yeah.
Okay, sasa tumalize. Kuna watu ambao wanazungumza kwamba Two Up Comedy pia imekuja kama kuwa challenge sasa Cheka Tu na matamasha mengine ama majukwaa mengine ya comedy. Hilo liko vipi sasa?
Well, kuna mtu alikwambia hivyo kwamba tu hapo kwamba Two Up Comedy tumekuja kwa ajili ya kuchallenge Cheka Tu.
Amekuja kwa naona hapo kwenye comment watu wanasema sana hiyo kitu. Mbona kama anakuja moto sana? Wao kaja kuwazibia watu riziki.
Hapana. Unajua kama mtu kama yani kila mtu ana riziki yake aliyopewa na Mungu akikupa atakupa, si ndio? Kwa hiyo kama wao Cheka Tu wana nafasi yao na sisi kama Two Up Comedy tuna nafasi yetu, ila hatupo kwa ajili ya kushindana.
Au changamoto kutoka watu baki Cheka Tu kwenye
Ya, ni changamoto kama vipi yani? Sababu
labda bana hapana bana usichukue wasanii sina na hivi. Haupati hizo?
hiyo hapana, kwa sababu mimi na wasanii kama nikiwafuata bado tuende tukafanye kazi, tunaenda. Na kwenye platform tuna vijana. Yaani tuna vijana wapo ambao tumeshawasajili, wapo vijana na tunazidi kuwafundisha zaidi.
Oh.
Yeah, kwa nadhani kwa kuwa platform lina muda mchache, kwa kadri unazidi kwenda mbele kuna vijana ambao utaona zaidi.
Usishangae hata mwanani muda wa tuzo vijana wangu wakaingia kwenye tuzo bana, wakachukua tuzo.
Wakaanza ku
Usishangae.
au sio?
Usishangae watu muda akapanda pale watu waanza kulalamika, oh katoka wapi?
Watulie.
Katoka wapi?
Two Up Comedy.
Top Comedy.
La mwisho na pia watakuwa na kutazama sasa hivi na wategemea yapi sasa kutoka kwa Two Up Comedy na kwa Uncle Boni pia?
Mimi nadhani wategemee mambo mazuri sana.
Au sio?
Kwa sababu of course binadamu hajakamilika. Pale ambapo tutakuwa tumemkwaza mtu kama Top Comedy tunasamehe, ila tunachoomba pia ni wadhamini. Tupate wadhamini katika show yetu ya Top Comedy, hii tour yetu tunayotembea. Hichi kitu tunakitamani sana. Kwa hiyo tukipata wadhamini safi sana, nadhani tutafanya kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Yaani tunatamani hiki tunachoona, yani hiki tunachoona sisi tunakifanya kikubwa, sisi kwetu tunakiona bado ni kidogo sana. Na kuna watu wanaona sisi tunachofanya ni kikubwa, lakini kwa upande wetu sisi ni kidogo sana. Tukikaa kama team management tunaona kitu kidogo sana. Tunatamani tufanye kikubwa zaidi hapo. Mwisho wa siku sasa tunakuja kuwaletea tu Up Comedy, tunaiweka wapi sasa hapo ndio tunapoiweka.
Mbali.
Ibaki tu question mark pale.
Hapo nimesahau kweli. Kama kijana sasa hivi kwenye mitandao kuna hichi ambacho kinaendelea sana. Ni no reform, no election na Oktoba tunatiki. Boni, uko upande gani?
Hiyo no reform no election kidogo mimi shule kidogo shule mimi kwangu haiko vizuri.
Bila mabadiliko hakuna uchaguzi.
Bila mabadiliko hamna uchaguzi. Alafu kasema
Oktoba tunatiki.
Oktoba tunatiki.
Kwenye hili ni siasa.
Yani kidogo ni siasa. Hapo sasa ni siasa hiyo.
Yeah.
Hiyo ni siasa.
Ni siasa.
Basi mimi natamani, najua nilianza kwenye business, baadaye nikaona business iko vizuri, nikasema niongeze hii kusupport wasanii comedy. Kwa mimi nadhani after comedy sasa nilivyo support comedy nitaingia kwenye siasa. Nikiingia kwenye siasa njoo niulize hilo swali.
Bana, mimi niko na Boni, tumepiga story nyingi sana na bahati nzuri kama kuna chochote ambacho unahisi tumekosea pia ameshazungumza, utatusamea, lakini of course hakuna kibaya ambacho tumekizungumza hapa. Mimi naitwa Victor Madabe, Nse kamera alikuwa Rizki Bwana. Asante kwa time yako. Bye.